Star Times, mrushaji rasmi wa michuano ya Euro 2020.
Kwanza naanza kwa kumshukuru Mungu kwa kweli, kama ulivyoniambia kwamba kweli mchezo wa kwanza tuliweza kushinda kwa goli 7, lakini nafikiri ile mechi ishapita. Sasa hivi tunakuja na mechi nyingine ambayo ina mipangilio mingine kabisa ujue. Mimi nafikiri tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho, kwa sababu ukiangalia mechi ya kesho kama unavyosema tunahitaji tupate hata pointi moja ili kuweza kujihakikishia kabisa kuweza kuwa mabingwa, lakini ukiangalia Coast na wao wanakuja kupambana kujinasua kutoka chini ili waweze kuepuka kushuka daraja. Kwa hiyo unaweza kuona ni vita gani ambayo itakuwepo kesho. Ni mechi nzuri sana, sisi tunaheshimu Coast, sio timu mbaya, japokuwa walipata upepo mbaya wa matokeo, lakini timu ambayo inacheza mpira vizuri kabisa. Tumejipanga tuhakikisha tunatangaza ubingwa katika game ya kesho. Ni kweli kwa sababu tuna mechi zingine baada ya mechi, tuna mechi na Azam, tuna mechi na Namungo na finali ya tarehe 25. Kwa hiyo lazima baadhi ya wachezaji tuwape mapumziko kidogo, sio wengi wala sio wachache, lakini kutoka kuna mabadiliko kwenye kikosi, lakini nafikiri asilimia 80 wengi wao ni wale wale ambao wanacheza kila siku. Fitness haitengenezwi kila siku, inakuwa na muda wake ujue. Kwa hiyo kweli mwalimu hakuwepo, na nafikiri ilikuwa ni mechi nzuri kwa sababu KMC ni timu nzuri na tulipata matokeo mazuri. Kwa hiyo nafikiri kulikuwa hakuna mapungufu yote isipokuwa kwamba kweli hawakuwepo, walikuwa na majukumu mengine. Nategemea mechi ijayo ya kesho tukawa nao katika mchezo wa kesho. Kwanza ni washukuru mashabiki wa Simba, wamekuwa wakitusupport, wamekuwa wakisafiri na sisi. Kwa hiyo mimi nachotaka niwaambie kwamba wao wanahitaji furaha kutoka kwetu sisi na hakuna furaha kama kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tunawahakikishia kwamba kesho waje kwa wingi, tutawahakikishia kwa sisi ni mabingwa watetezi, tunatetea ubingwa wetu na tutakuwepo mabingwa katika siku ya kesho.
Asante sana mwalimu, labda kama kuna ujumbe wote.